Tuliyoyaangazia mwaka uliopita na katika kipindi kilichopita, wengi wakidai kwamba kulikuwa na ufujaji wa fedha za umma, kulikuwa na ufisadi mwingi, kulikuwa na utawala mbaya katika serikali za kaunti. Je, una matumaini kwamba hali itaboreka? Niwatambulishe tena wageni wetu. Tuko naye Hamisi Mboga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ugatuzi, karibu sana tena sana. Na pia tuko naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa, karibu sana pia.
Shukrani.
Na awali pia mlionyesha matumaini yenu kwamba mambo yatabadilika kipindi hiki. Na kwanza kabisa kule Narok tumemsikia Gavana Tunai akieleza kuwa watabuni ule muungano wa kiuchumi ili kuleta kaunti za eneo hilo pamoja katika kuboresha hali ya uchumi. Lakini kabla ya kuingilia hata miungano kama hii, kwa sababu tulisikia ikiwemo ikitajwa katika kipindi kilichopita, Hamisi, jukumu la kwanza kwa gavana baada ya kuapishwa ni lipi?
Naam. Unajua wakati gavana ameapishwa, basi kazi yake inaanza. Kazi ya mwanzo ni kujua, je, ile kamati yake ambayo ya utendaji kazi, executive committee, iko vipi? Kuna mambo mawili nilikuwa nachunguza. Mwanzo kuna magavana ambao wanaendelea. Kwa hivyo ile kamati ya utendaji, ile executive committee, bado aidha wataendelea nayo ama pengine atabadilisha kidogo, lakini kuna magavana wapya ambao wamekuja. Na ukiangalia katiba na zile sheria inasema wakati ukisha na gavana akitoka, wale executive committee pia kazi zao zimekwisha unless yule gavana mpya awachague tena. Kwa hivyo kuna kibarua cha wale ambao ni wapya, italazimu watafute watu ambao watafanya kazi ya executive committee, wapeleke kwa county assembly, wapitishwe, wengine waregeshwe. Hiyo ndio kazi ya mwanzo kabisa. Kazi ya pili pia ni kuangalia, ukimaliza hiyo kazi, ukipata ile executive committee, kuna yule mkubwa wa counties, county secretary, pia mtafute, na huwa kama ni mpya lazima ifanywe through public service, ile county public service, upate majina alafu upeleke ile jina ambalo unaona ni zuri kwa county assembly apitishwe. Huyo ndio utakuwa secretary wa county service, na huyo ndiye ambaye atakuwa katika ile kamati ya executive, yeye ndiye anachukua notes, yeye ndiye secretary, na pia mkipitisha resolution yeye ndiye anatoa haya majibu. Kwa hivyo ni kazi hiyo. Baadaye ataangalia, hasa wale wapya wataangalia chini ya hao nimetaja, kuna chief officers, wengine ni wapya, wengine ni wale wa zamani. Kuna magavana watasema hebu niangalie tena ile structure, nani naweza kumbakisha, nani atakwenda, ama nani naweza kumleta. Kwa hivyo hizo kazi hizo tatu ni muhimu sana za mwanzo, kabla hajakaa akaangalia ile miradi. Kwa wale wapya watakuwa wanaangalia, je, kulikuwa na plan ya county, na kama ile plan inalingana na vile maoni yake, ama atakaibadilishe aweze kuregesha. Wale ambao wanaendelea wao watakuwa wanaendeleza ile plan yao, maana kuna ile plan ambayo ya mwaka mmoja, ya miaka 5, maana huduma za county lazima zitolewe kwa plan. Yeah.
Daktari, kwa lile ambalo amelitaja labda tuliendeleze, ametutajia sana sana ni mawaziri ambao wanaondoka.
Yeah.
Je, wale wengine wataathirika kwa vyovyote vile? Kwa sababu huenda kuna wale wako kule nje wanaingiwa na wasiwasi kwamba huenda wakapoteza nafasi zao za ajira. Kando na mawaziri, kuna mwingine ambaye yuko hatarini katika kipindi hiki cha mabadiliko.
Asante. Ningetaka mtazamaji elewe kwamba kila kaunti iko na wafanyikazi aina tatu. Hasa wale governors wanaondoka kwa sasa walifanya kazi na wafanyikazi watatu. Wa kwanza ni wale wafanyikazi walikuwa wanafanya kazi kwa county councils. Hao wanaitwa inherited. Kule mtu alikuwa anafanya kazi alibakishwa kule kule. Hao ni they were automatically inherited na hizi serikali za ugatuzi. Kuna aina ingine ya pili ya wafanyikazi, wale walikuwa wanafanya kazi kwa idara tofauti tofauti, hasa zile idara ambazo ziligatuliwa kama vile kilimo, kama vile elimu, kama vile maji. Hao wanaitwa forwarded ama wanaitwa seconded employees. Hao ni kama kidogo walipeanwa na serikali ya national government kwa serikali ya county, hao pia wakapokelewa. Sasa kuna wafanyikazi aina nyingine ya tatu, wale county wenyewe waliajiri kupitia County Public Service Board. Sasa hao wote watatu ni wafanyikazi wa serikali na hawana hatari yoyote ile ya kuguzwa. Ningetaka kueleza kwamba governor, kama vile ndugu yangu Hamisi ameelezea, governor akisha Peana ile orodha ya CEC, County Executive Committee members, na County Assembly ipitishe chini yao. Sasa hapo ndio wafanyikazi wa umma wanaanza, public servants. Mmojawapo ni chief officer, mndoo wake ni county director, na kuendelea hivyo kulingana na ile idara inasimamiwa. Hawa hawana madhara yoyote ama they are not affected na change of government. Sasa kile tu kinaweza kutia mtu wasiwasi ni kama utendaji kazi wake si bora, ambao sasa gavana mwenye anakuja na minister mwenye amepewa kazi anaweza kusema sitaki kufanya kazi na huyu huyu, kidogo atakuwa na tatizo. Kile ningetaka kusema na nilisema asubuhi mahala pengine nilikuwa nikaambia umma ni kwamba mtu yeyote mfanyikazi wa serikali akiondolewa kazini na njia yenye anaona haijafaa, sasa hapaswi kuondolewa na mtu mwingine yeyote isipokuwa tu County Public Service Board. Hao ndio wenye wafanyikazi wa serikali za ugatuzi. County Public Service Board ikiweka idhini kwamba Zubeida aondolewe kazini na Zubeida akose kuridhika, mambo yako ijaharibika, kwa sababu kuna kipengee cha County Government Act 2012 kipengee za namba 77 kinasema unaweza kukata rufaa kwa Public Service Commission in Nairobi.
Hao ni kina nani hao? Ni wale wa vikundi vitatu ambavyo umetutajia ambao wanaweza kuteta, kukataa kuondolewa na kufikisha maombi yao?
Sasa ndio sasa wale wa vikundi vile vitatu nilielezea, mtu akiondolewa kazini na njia ambayo haijamridhisha yeye, anaweza kukata rufaa kwa County Public Service, kwa Public Service Commission hii hapa Nairobi, ndio kile kipengee cha checks and balances kianze kufanya kazi. Bora tu hiyo rufaa iletwe kwa siku 90. 90 days. Within 3 months, kama umeondolewa kazini na haujaridhika, unapaswa ulete written appeal kwa Public Service Commission, nao wataita mwenyekiti wa County Public Service Board na yule alikuwa mkubwa wako kule kazini.
Naam.
Sasa jambo hilo lijadiliwe. Public Service Commission ikisema mtu aregezwe kazi, sasa hataregeshwa bila maswali.
Naam, Hamisi, bado kuendeleza katika hilo kwa sababu naona unataka kuchangia.
Yeah. Naam.
Ni mambo gani, ni vigezo gani ambavyo vinatumiwa kwa mtu kuondolewa kazini? Kwa sababu ametuambia ni utendakazi ambao labda haukuwa bora. Ni misingi gani inatumiwa kuangalia utendakazi wa mtu, au ni vigezo gani ambavyo vinatumiwa katika kutoa haya maamuzi kwamba fulani simtaki katika baraza langu au katika afisi yangu? Ni vigezo gani ambavyo vinatumiwa?
Ukifika katika kaunti, na nitaongezea pia vile daktari amesema hapa, ukifika katika kaunti, kabla sija kujibu hivyo, wale aina tatu za wafanyikazi, kuna wale wameandikwa moja kwa moja baada ya magavana kuchukua, kuna wale walitoka katika serikali ya kitaifa na wale walitoka serikali za mitaa, local authorities. Kuna hiyo public service, lakini pia kuna union, wana utetezi wa vyama vyao. Kuna chama ambacho kinasimamia yale maslahi ya wale waliotoka katika local authorities zetu, na pia kuna chama kinasimamia wale wafanyikazi wa serikali waliotoka katika serikali ya kitaifa. Lakini sasa kuna mchakato ya kufanya hawa watu wasimamizi wa union wawe pamoja, kwa sababu ikiwa wote wafanya kazi hizo hizo pamoja, lazima maslahi yao yataangaliwa. Pia kuna zile shida zingine ambazo zitakuja baadaye kwa sababu ya mambo ya pension yao, wale walikuwa wakipata tofauti na wale wapata na hawa wameandikwa. Kwa hivyo kuna kazi nyingi ambazo zinasababisha, lakini kitu cha ambacho kinatakana kujulikana katika kaunti zote ni kuwa ni huduma. Hata huyo gavana mwenyewe amepatiwa hiyo kazi atoe huduma kwa wananchi. Wale wote wako chini yake watoe huduma kwa wananchi. Wale watu wako katika assembly wapange mipangilio ili huduma za mwananchi, kwa sababu katiba yetu kama daktari anavyojua na sisi ambao tunajua, mwanzo kabisa katika preamble tunasema ni wananchi, ile power kubwa kabisa, ile supreme power ya katiba ni ya mwananchi. Kwa hivyo mwananchi mmoja anaweza kuja Zubeda akasema hii kazi haifanyiki na nataka nipate majibu. Kwa hivyo ukipatiwa kazi unaangalia yule aliyekupatia kazi, yule ni kama supervisor, lakini hasa mwenye kuandika kazi ni mwananchi wa Kenya. Sasa kama kazi yako si nzuri vizuri, wale supervisor wako, yule madirector wako, chief officers wanaweza kupeleka ripoti juu ili mambo yako yakaangaliwa. Ndio sababu upelekwe County Public Service Board, na kule Ukiambiwa uende nyumbani ndio unapata ile nafasi daktari amesema unaweza kuappeal. Lakini katika hizo sehemu hizo zote unalindwa na union, unalindwa na katiba, kwa sababu ukiangalia kile kipengele kilicholeta watu wa local authorities kilisema wachukuliwe mara moja, haikusema wabaguliwe. Kuna wengine walikuwa wasema wakija paka wafanywe interview, lakini katiba ilikataa, ilisema wote waje. Kama alikuwa katika local authorities basi aende katika ile county pale pale ambapo local authority ipo.
Naam, na mtazamaji, kidogo daktari utachangia tutakaporudi kutoka mapumzikoni. Kuna wale ambao walikuwa wakiteta kwamba baadhi ya wale ambao waliingia katika kipindi cha kwanza cha uongozi kupitia serikali za kaunti ni watu ambao hawakuwa wakitambuliwa na katiba. Je, watakwenda wapi? Na wale ambao watasimamishwa kazi sasa, kuna malipo yoyote ambao wanastahili kupewa na serikali za kaunti kwa mfano ili kujiendeleza kimaisha? Tutakuwa tukiangazia hayo muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
This is KTN News.